Iko Nini. So kuna stories kadhaa zile nimekuwa nikifuatilia. Kuna hii story, I don't know how true this story is, eh? By the time na record this, umse sijamwona kama amefikishwa kotini. That's why I'm not 100% sure. But kuna wase walikuwa wanasema that Nuru Okanga alikuwa arrested, na alikuwa arrested juu ya stories za Akothee. So nakumbuka kuna hii account ni Sholad Man City ilikuwa. So Nuru Okanga simply told Akothee to dress her age. Instead of reflecting on advice, she allegedly called her relative at the Ministry of Interior to arrest him. When did honest opinions become crimes in Kenya? We need to end this misuse of power. Another Aziad. So let me correct this. He didn't tell her that address properly. He went ahead and threatened her na SA, unajua that ange mdhulumu kingono na cheki akitumia chupa. The minute that you say that, you are committing a crime, najua, and you are a danger to society and you need to be arrested. One thing lazima to realize, your morals ziache kwako na nyanyako, hazituhusu. This woman is living her life. Ka shots zake hazikufurahishi, kwenda huko. I think for a very long time tumekuwa tukijidanganya vile tuko very disciplined. Nikiangalia the Homa Bay press or whatever devolution, all I saw was corrupt politicians. The least harmful person hapo ilikuwa Akothee. The reason why wengi wenyu hampendi Akothee and you just won't admit is ni kamadha fulani kako over 40 akawezi kupatia nyese. Why? Ni kamilionea, we si milionea. Tulia, work harder. Sawa? Otherwise haingekuwa inakuhusu. Like demka huyo mimi nikionanga akido antics zake, I pay no mind to it. Niko pale, we cheza lane yako. Sisi tuko hapa tunatafuta yetu. We tayari ushapata yako. Oh, umepata yako juu ya kupanua miguu. Si wewe mwenyewe pia uende upanua kundu, pate yako. Unajua like tuachege ujinga, tumekaa tukakuwa watu wa, unajua, this moralism, and moralism pisses me off because when I look at this country and I see the level of corruption and the amount of damage that it does, but tuko worried about some random woman's clothing. Let's be serious. So hii fala inaitwa Nuru Okanga, I feel nothing for him. Unajua hiyo akwende kabisa, akikuwa arrested, apelekwe through the whole system, waste your time, acha kwende. That does not concern me. What concerns me is ikikame to dressing, kitu fulani huyu madha anaitwa Wamuchomba alibaki amedu. So Wamuchomba alibaki amecomment juu ya something ile imekuwa ikihappen. There's a club hapa Kenya ile iliamua kuget madem wa dance, and apart from dancing, au madem wenyewe walienda hapo wamevalishwa uniform, and Wamuchomba akabaki ameandika something that I truly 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 agree with. So Wamuchomba alikuwa ameandika, "This is a new phenomenon of normalizing child sexualization and pedophilia fantasies." Akaendelea, "I'm not a moral cop, but where do we draw the line between advertisements, marketing and morals? When we use school uniforms on call girls to lure patrons in nightclubs and make adverts as appeals, school uniforms are not just a garment, they are symbols of naivety, innocence, learning and dependency. Do I think the girls dancing are call girls? No, I don't think they are call girls. I think hiyo kuwaita pia makuro si poa. But do I think that the uniform at your point imekuwa ngonofied? Yes, I feel like it's been ngonofied. And this is kitu nishai having a problem now. Hata nikisikia juu ya other foreign cultures that I admire, but hawezi admire everything about a culture. So place kama Japan nikiangaliaga, I admire the honesty, I admire the integrity. One of the things I don't admire ni history yao ya history ya school uniforms, because wanakuwaga na hiyo ujinga sana. Unapata kati kwa mabrothel mob uzabaki umeishia na upate mademu wamevaa nguo za chuo. So akaendelea, hii ni Wamuchomba, "By using them in adult spaces like nightclubs, we overlap the moral line between children and sex objectification. This is actually promoting watoi ngono fantasies, which may lead to the R word and pia the D word." Then akaendelea, "This is giving predators a field day to mentally socialize children to pleasure, and they may lead to generate to actual adventure. This indirectly ngonofies and objectifies the image of pre-pubescent watoi to pia ngono objects to be admired, there justifying hizo." So alibaki amezusha joy story and akabaki ameka nini au madem. So because of this I had to go and look for the video, and ukiona the video itself unacheki au madem wana dance and As they dance, kuna hiyo the element like you're wearing school uniform, and I'm wondering, why do you need the school uniform? Nacheki, like I don't understand why. And hiyo club ilibaki imenini na itwa nini, Space Next Door Nakuru. Why? I don't understand also. Like hapo I fully, fully agree na nani that that was wrong and that is wrong. Nacheki. So tukitoka hapo, wacha tu still to maintain Nakuru. Nakuru kuna huyu madha ameamua kuvua gloves. Amevua gloves alafu anashindana na ndovu kunya. Unajua au semaga one thing, usiwahi shindana na ndovu kunya. So wacha tusikize madha mwenyewe alafu nikuansarie ndovu ni nani.
Mumwambie yule mama wa Nakuru asimuone ni mdogo afikiri atamtisha. Mimi hawezi nitisha. Tangu niwe seneta nilisimama na wanaume nikawaangusha. Nikiwa gavana nikasimama na wanaume. Asifikiri ni kama mama ameona tu hivi. Hiyo upuzi yake apeleke Wamunyoro. Upuzi yake apeleke wapi? Upuzi apeleke wapi? Mwambie hapa Nakuru ni Rift Valley. Nakuru sio hiyo mlima anasema kila siku. Sisi hatutaki upuzi ya uchochezi, hatutaki fitina, hatutaki siasa mbaya. Sisi tunakaa pamoja kama ndugu. Hata sio hiyo makazi za upuzi anadanganyana nazo. Sisi ni mandugu na madada.
So I guess ushajua na bonga juu nani, na bonga juu ya Mr. Wamunyoro himself, Rigathi Gachagua. And reason nasema anashindana na ndovu kunya ni yes, it's Rift Valley, but still the Kikuyu vote is what sways the vote in Nakuru. So huwa anafaa kujua yeye pia ni one term. And of course I can understand her anger at Wamunyoro. Naweza understand anger why, because one of the reaction videos ile nilifanyaga ilikuwa a reaction video of him akiwa nani Wamunyoro akiwa States, akisema that kuna vile Ruto anafanya biashara na hazi wa huu mother, and akasema, I think he went as far as saying that Ruto na hazi wa huu mother ndio supply like all electric meters in Nakuru, and that means they are making a killing. Nakumbuka when I was talking about a trillion, that's how the trillion comes up. So I understand yeye kuwa amejam, because unajua if this is true and Ruto na bwana wake wanawak pamoja, they are making billions. If this person is trying to close that tap, you'll be angry at them. So I understood this current, but hii story ati oh, mi nimesimama na wanaume, nimesimama z ulisimama na wanaume ile time the wave was going to that side. Yeah, right now the wave is not that side. Yes, the wave is ya one term. Na hii one term hata isipo happen on a national scale, because I don't know what's going to happen on a national scale. What I know is on a mulima scale it's going to happen. Yeah, so wacha tuendelee.
Sisi hapa hakuna siasa ya upuzi ya shares. Asikuja kuwadanganya saa hizi, na alikuwa anasema maneno ya shares hapo zamani. Kwa hivyo mkimuona hapa akitangatanga, aambiwe hapa tutampea ruhusa kama ako na adabu, kama anakuja polepole, kama anakuja na utaratibu. Lakini akikuja na fitina na ukabila, atairudisha Wamunyoro.
Okay, tutampea ruhusa, mwezi mpea ruhusa. I think Kenya tulishapita hapo, especially when a politician is as big as Mr. Wamunyoro. They don't need permission. If you try to force them to get permission, you end up putting yourself and putting the whole country in a funny situation. So hizi ni zile kujichocha. Yes, you are the governor, but nah, you don't have that much power. We si mtu wa kupatiana permission. And I think hata Ruto mwenyewe akuwe on what bullshit anafaa kujua, like trying to block Wamunyoro will only make him bigger. Yeah, but ilikuwa poa kuona huyu mother akithump chest.
Na mimi simuogopi. Sawa? Hata mimi ni fire, si fire. Hata mimi ni no. Mimi ni no. Mimi ni fire. Akwende kabisa.
Yes, so akwende kabisa. So hii alikuwa na dismiss Rigathi Gachagua, and I vile nimeshinda nikisema I understand after Rigathi alitoa ile report akisema like the way the two sijui work together and nini, nilikuwa naelewa like kuna ile level ukikuja pia mimi nitakuwa zile za zi hauwezi kama kuninyang'anya chakula iliyo mdomoni. So na understand kwa nini alikuwa amejam hivyo, but ameenda pakijichocha sana to a certain level where I'm like nah, This is not you. And unashindana na ndovu kunya, because ikikame to story na specifically a place kama Nakuru County, and I can talk about Central Province, a lot of Ruto affiliates and Ruto people are going to fall. I don't think anything is going to change between saa hizi na hiyo time ingine. Yes, hasa wataenda hapo wameanguka kabisa. Iko Nini. So nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi, na unajua Lemfi inakupatiaga an opportunity, especially kwa huko maside za US, kubaki umetuma pesa Kenya haraka haraka, na usisahau transactions zinakuwaga free. Lakini saa hizi kitu moja ile nimenotice, kuna wasee wengi sana wale wako States wale wame sign up to Lemfi, lakini jo bado hamja transact jo. That first transaction jo baki umeifanya, make sure umetransact at least $100 ndio baki umepata $20 cashback. Alafu pia sisi kama Iko Nini tubaki tumepata $20 from your deal. Alafu pia usisahau kuwa saa hizi jo Lemfi inakupatia an opportunity ya kutuma pesa Kenya, lakini kama uko US and you need support, and pia unaweza baki umetumiwa pesa from Kenya to the US through Lemfi. Alafu pia mkiwa masite za States, na nyinyi wote wawili mko na Lemfi, mnaweza baki umetumia na pesa. Unajua si lazima mtumie ile ingine sijui ya huko, tumia tu yetu ya mtaa, Lemfi to Lemfi hapo haraka haraka. Alafu vile pia musemaga siku hizi kuna vile unaweza baki umelipa till number na pia unaweza baki umelipa pay bill direct. So tuseme you're doing like this construction project and you need to deposit do kwa bank account fulani, na uko na pay bill ama a certain company and you have the pay bill, you can just do that through Lemfi. Then upatie raya fulani, alafu since uko States ya kucheza jo, so unangoja nini jo? Changamka haraka haraka, baki umefanya that first transaction ya kutumia Lemfi. Usisahau ni promo code ni Ekonene. Hiyo promo code ya Ekonene ndio inakupatia $20 cashback on your first transaction. Lemfi, international payments for everyone. Wacha turudi kwa show. So yes, so there is also that. Alafu pia of course kuna buda fulani ule kila mtu anashindwa, huu buda, like what's happening with him. Na buda na bonga juu yake ni nani? Sifuna. Sifuna kuna vile yeye mwenyewe anaswear kabisa hata i support William Samoei Ruto, but on the other side Ruto na Raila wako super tight, and 2027 ina approach, and as it approaches I think itabidi Sifuna baki ame make up mind yake, like what's going to happen, because these two dudes are everywhere pamoja. Jana walikuwa kwa game pamoja, so that means that this friendship and political relationship is, they are in it for the long run. But kama kawaida kuna vile Sifuna hataki kusikia hiyo story. Acha tusikie Sifuna.
Lastly, we are being told, Honorable Kalonzo, we must be brave, we must be bold. Saving a nation, this is like an existential fight for this very soul of this country. Saving a nation is not an easy task. We must be bold. The very people who ascended to power on the back of a slogan. A slogan. They were running around just saying hustler. Nobody ever understood what hustler means. Ukienda tu unasikia hustler, hustler, hustler. Those same people are saying we cannot do the very same and go on a slogan. One word. Say it yourself. Asante sana.
So huyu buda itabidi abaki amechagua, because I think ODM on one side iko in it for the long run. Najua hawashaingia kwa gava, and this time I think washashikana na Ruto 2027, I think bado watakuwa pamoja. Yeah, so there is that side. And ukitaka kujua vile pia of course hii gava ina try kutry ku clean up image, which is going to be super hard. Ni story ya compensation, but even with the compensation you have to understand that they're not doing it for good reasons. Najua the compensation was supposed to be for maandamano, but right now you have wase kama akina Duale wale wanaanza kusema we need to go back as far as the 80s. Na Duale tukienda the 80s juu ya the Wagalla massacre, what's going to happen? Wajaka watasema let's go back to 1969 and for the Kisumu massacre. So what's going to happen? But yes, it was interesting kucheki Duale akidu hivi, because I think maybe this is another strategy they can use where they all claim wacha ilipwe, wacha ilipwe, mpaka iend up hakuna kitu inalipwa, because now hatuwezi agree on who's supposed to be paid and who's not supposed to be paid.
Matiang'i ameua watu wetu. And in fact, if there will be a compensation, let me make it clear. If there will be a compensation for people who died, In Kenya, the people of Wagalla must be compensated. The people of Garissa Gubai must be compensated. The people of Malkamari in Mandera must be compensated. The people Uhuru and Matiang'i have killed during their regime na wakatupa kwa hii mto Tana River, they must be compensated.
So hapa it's also a good history lesson kwa wasiofikiriaga deaths zilikuwa zina happen time ya Uhuru. Iza jo, nacheki mi na Duale, we don't agree on the compensation. 'Cause nilikuwa nafikiria hii compensation ilikuwa ina focus on protesters. But yeah, hizi vitu zilikuwa zina happen na zili happen under Uhuru na zili happen under the docket ya interior ilikuwa under Matiang'i. That's the reason why Matiang'i, you'll never hear me nikimsifu, because the sort of guy to suspend the constitution, and if he could do it as a CS, I can only imagine what he can do as a president. And that's why I'm like, hell to the no, no, no. But wacha tuendelee.
Sisi hapana wageni ya watu wengine katika hii nchi. Ha marti mane. Wala marti matin. Ma marti matin.
Hapo na guess ni iko nene, iko nene, iko nene. Okay, hapo si understand click na happen. But yes, so if we open up hii Pandora's box here, who can be compensated and who can't, and we start opening it up for everyone, itakuwa ni shida. I think this was specific, the June 2024 protest up to protester this year. We look at the people to be compensated. We don't even look at protesters wa 2023 wa sufuria. Nafaa kuangalia wa kwanza, alafu from then ndio tuangalie hivyo. So we go step by step. If we were to go back to the 80s, we'll still have to go back to, kama kuna Wagalla, there has to be the 1969 massacre. Kama hujui ya the 1969 massacre, you can look for the speech. Ilikuwa ni speech ya nani, Jomo Kenyatta alikuwa amejam kabisa, and akiwa hizo area alikuwa amekosana na Jaramogi. So ile time anatishia Jaramogi, so at some point umwambiaga yo jam na crowd, naambia kumama zenyu. That was a president, and inasemekana by the time he was leaving, because the crowd was so hostile, by the time he was leaving, the police were just asked to open fire, na waka open fire kwa crowds. Pa, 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 pa. So kuna wase husemaga that straight after hapo, because this was in 1969, straight after hapo ndio maybe the 1969 oath ikabaki imefanyika, ile ikakuwa like power isiwaienda to the lake. Alafu raya kama akina nani Moses Kuria around hiyo time ndio akaanza kunusa foreskins, until today anapendaga kuzinusa. So that's history for you. Like this, hizi vitu zimekuwa zikihappen for a very long time, and you have to understand, like, that's Kenya's history. If you decide to go into the murders, you'll be surprised. You'll hate this, but this Kasongo dude has killed less than Uhuru, killed less than Kibaki. Kumbuka Kibaki is the best president. Sisi mwofu nasema hivyo, unasema hivyo unachukia mlima. Kutakosa na raha itasema hivyo. Mimi nakwambiaga facts jo. Na hizo zingine zinataka unaenda kwa nyanyako anakupatia. Lakini hapa ikikuwa ni facts. Ruto ameua less than Uhuru. Uhuru aliua less than Kibaki. Yes. Yes. Uhuru aliua less than Kibaki. Kibaki aliua less than Moi. Moi na Jomo Kenyatta, that's when I don't know who killed more. Because the Wagalla massacre and the Kisumu massacre, I don't know who nani alidedisha more than the other. But this is the reality. Yeah, of course, Ruto still has another like 2.5 years ama 2 years to go, at least kwa first term yake. So I don't know what his numbers will be. But yes, these are the reality, man. Just because at some point the president was your friend ama the president was someone you supported and you dehumanized the people who are getting killed does not mean that hawakuwa wanadedishwa. Walikuwa wanadedishwa. That's why unasikia mimi hata sikuwa najua juu sijui Garissa Gubi massacre, I think hiyo ni ya majuzi. I didn't know about that. Najua huyu msee akibonga juu Uhuru kudedisha wasee wa nini, sikuwa najua. And that's the reason why, that's why I also understand if you didn't know that Uhuru alikuwa anadedisha wasee. If you didn't know that Uhuru used to unleash the police on unarmed citizens. If you don't know about Yasin Moyo, a 12-year-old killed kwa balcony. If you don't know about Baby Pendo, all this died under Uhuru regime. So this nonsense has been happening for a long time. Right now, he's like, oh, this is the worst person to happen. Z, I happen give. Kasongo is bad. But Uhuru was also bad. And Kibaki was also bad. Kibaki alijaza mortuaries. Now, kome jam na hiyo, endo kalie pale kwa kona.
Wacha ni kumalizie one of the most interesting things ile nimesoma tukienda UG. In 1974, Idi Amin Dada shocked Uganda when he announced on radio that he divorced his three wives at once. Damn. Hiki msee kwa kina run UG kama like bedroom yake jo. Like ilienda on radio, msiki vile sisi tulicheki Kibaki akitokea akituambia, what did Kibaki say? Kibaki akituambia that I only have one wife. And damn, hii raia ilikuwa pale ikasema, "I don't even have one wife. I've divorced all the three wives." And then this happened, man. Like, damn, this is interesting, man. Uganda is such an interesting country. And I'm talking of Uganda, of course, this past Saturday, mi na Ian tulikuwa tumeishia nini kuwatch comedy, and the comedy that we'd gone to watch ilikuwa ni the Nairobi International Comedy Festival. And the performer, kuna mse alikuwa nimeinterview anaitwa Hilary Okello. Mnandi kumcheck out ile story tulido za Uganda and what and what, and that dude was hilarious. His set was crazy. Hey, set ya buda ilikuwa crazy, man. It was super, super, super crazy. So yes, I think kuna boy tulipata naye Nairobi International Comedy Festival, akasema alikuwa ametoka tu kuwatch Iko Nini, akasema lazima baki ametokea na hope alienjoy. Were there a few things that I think would have worked differently? Yes, I think these are some of the things ile nikibonga na Doug maybe nitamwambia. I hope ataichukua vibaya, but nilikuwa na feel like the order of the comedians should have started with whoever had the best act, alafu kuwe na huko iende hivyo, 'cause before kuna watu wali struggle sana, and hao watu wali struggle na feel kama show zao zingekuwa much earlier. The first person on stage, of course, ilikuwa ira anaitwa nani, Amandip, had a very good set. So Amandip alibaki ameset hiyo nini. The MC ilikuwa ni anaitwa nani, Mamito, also was a good MC. Najua Mamito of course is a super experience, so hiyo kwake si shida. But sasa kuna a few comedic acts wali struggle. Kuna comedic act fulani wa UG ali struggle sana, but yeye pia nilimtetea na I felt like Movenpick were full of shit. Juu stima ilipotea mara mbili, really messes the mood of the show. Najua ile comedian iko katikati ya act, stima inapotea, then takes a very long time before the generator picks up. So there was also that. But apart from that, it was a really good one. It was the Nairobi International Comedy Festival. That's the first one that I think last year nili attend, because I remember last year nili attend some comedy nini. Was it this one? Was it International Comedy Festival? I don't remember, but I enjoyed this one and I'm looking to the one here next year. Some really funny acts. Kulikuwa na msee fulani hapo Zimbabwe, I think anaitwa King Kandora ama King something. Very funny dude. Kuna nani tena? Yeah. Kuna msee anaitwa Vafa wa South Africa, had a really funny set. And yeah, I really enjoyed it. It was a good one. It was a good one. It's good to see stand-up comedy in Kenya ikifika hizo levels, and it can only get better, najua. And the more that the industry grows, the more that we end up with more opportunities za kucheki. So yeah, that was good to see. And what else can I talk about? Another thing naweza bonga juu yake ni kuna kitu jo nimediscover hii wiki jo, that emoji is actually a Japanese, ilianzishwa na Mjapanese fulani alikuwa anaitwa Shigetaka Kurita. So yes, Shigetaka Kurita alidesign emojis in the year 1999. And yeah, ni vitu tumekam tukaanza kuzitumia kabisa. And emoji ni e, e ni picture, moji ni character. Hiyo e in Japanese apparently ni picture. So emoji, picture, character. Nacheki. And of course they've ended up being part of nini. So a lot of stuff zile si hutumiaga, hata hizo signs za hosi na nini na nini, zote ni Japanese. And unapataga that, okay, most of them ni Japanese, but unapataga zingine what they mean in Japan and what they mean huku nje ni very different. I think ile sign ya hospital si hutumiaga, I think huko inamaanisha some hotel that's famous huko. It was very interesting to find out about that, hiyo story ya emojis. Alafu another story pia nilifind ikiwa interesting ni kuna raya fulani inaitwa Ethan Zuckerman. So ilikuwa ni the man who invented pop-up ads says I'm sorry. So msee ndiye aliinvent zile ma pop-up ads. Aje vile waga uki whatever page zinabaki zimeload. And he said he's sorry. So ilikuwa ni Ethan Zuckerman, a pioneer in the early days of the internet, worked on a project at tripod.com that in Inadvertently gave birth to pop-up ads. He had designed the code to display ads separately from content, intending to create a better experience for users and advertisers. However, years later, Zuckerman reflected on the outcome with regret, acknowledging the significant impact pop-ups had on the web. So yeah, pia kulikuwa na hiyo, man. Yeah. Say I'll invite pop-up ads and of course they can be super annoying. Ushaingia kwa site hufai kuingia jo, especially okay, nataka kusema hizi site za ngono. Za ngono zinakuwaga na pop-up ads kweli? Zinakuwaga nazo, but hizo zinakuwaga mostly ni ads za betting. Kazi nakwambiaga, if life has not screwed you enough, ama if another human has not screwed you enough, that's why you're here. And now you want life to screw you. Inakuwekea betting ads kadhaa hapo. Nabaki umeweka sit do yako yote uko kichwa mbele. Hey, Manchester United kichwa. Alafu na discover ni Arsenal kichwa. Iko nini?